Kisha baadaye Kenya itarejea nyumbani kujiandaa kwa pambano ama pambano lao na Gabon katika uwanja wa Nyayo siku ya Jumapili. Baada ya kuchukua jukumu rasmi mnamo Machi 12, kocha mkuu McCarthy ama ukipenda Benni McCarthy amefanya tathmini ya haraka ya kikosi na kuelezea imani na uwezo wa wachezaji, haswa akionyesha uwezo wa nyota wachanga kupanda ngazi ya kimataifa. Baada ya raundi ya nne, Kenya imo katika nafasi ya nne katika kundi F ikiwa na pointi 5. Ivory Coast wanaongoza jedwali wakiwa na pointi 10, huku Gabon na Burundi zikishikilia nafasi ya pili na tatu kwa pointi 9 na 7 mtawalia.
It's not been a very smooth and easy journey because obviously most of our players played on Sunday and then they had to travel the Monday. So this was the first and only training session we had together as a team. Yesterday we arrived after such a long journey. I couldn't bring the players out because I think it was just more caution so that we don't get any injury problems, because we've already had some players pulling out of the selection because of injuries.
Mood iko positive and naona kila mtu ako na furaha and we are happy to be back to represent the nation, which is an important thing, and tomorrow's match is very important for us. We have to win.
Big honor, but always you have to stay humble and keep working, and that's something that's been drilled into me since young. So yeah, just keep moving, keep your head down and keep working.
Tuendelee kuangazia mechi hizo za kombe la dunia.